Nawasalimu kwa jina la Bwana. Mimi namshukuru Mungu sana. Yaani sijui nianzie wapi. Yaani sielewi. Nilikuja kama hii Jumapili tatu. Siku ya kwanza nilikuja na mume wangu, mume wangu alikaa pale. Si tukakaa huku wageni. Tulikuwa mimi na shemeji yangu. Mimi nilikuwa nasumbuliwa sana, miguu ilikuwa inawaka moto sana. Siku ya kwanza mtumishi wa Mungu akaniombea, akasema mambo yameisha. Nikarudi nyumbani ikawa vile vile kidogo, lakini kwa sababu sikuamini, kwa sababu nilikuwa siamini manabii mimi. Hata mume wangu alipokuwa anakuja nikamwambia mimi siamini. Lakini siku ya kwanza nilipoingia mahali hapa nikaona mabadiliko. Niliingia nikaona mabadiliko kabisa, miguu ile inapowaka moto ikawa inapungua kidogo kidogo. Akaniwekea nikaenda. Siku ya Jumapili kulikuwa kuna kuchukua chumvi. Mtumishi wa Mungu akasema anapeleka kule kule kwenu. Yaani kila mtu alikotoka kwao anapeleka kule kule. Kweli nikasema Mungu na mimi najisimamisha hapa hapa Mungu, kama kuna tatizo kule nyumbani kwetu, naomba ninapofika nyumbani nione chochote kimetokea. Kweli tumerudi na wanangu, nikamwambia mwanangu kila mmoja apange hapa foleni achukue chumvi. Ni kweli wanangu nikawaweka wote, tulikuwa watano. Nikaweka wote, kila mmoja akachukua chumvi ya kwake. Mume wangu siku hiyo akawa hayupo, ameenda kazini. Nikaambia Mungu, mimi na mambo mengi kazini, kwenye biashara. Naomba hii chumvi kupitia mahali hapa mtumishi alivyonena, na najiunganisha na hii chumvi. Nikifika nyumbani vitu vyote vinavyoharibu biashara yangu, vinavyonileta mimi niumwe kila siku ninapoenda kufanya biashara. Maana kila nikienda kwenye biashara lazima miguu inawaka moto. Sifanyi biashara, nakaa tu nanyenyuka. Mwili ni mzito mzito. Nikamwambia ninapotoka hapa kwenye madhabahu nione mwili wangu uwe mwepesi, yani nione nafanya kazi. Mimi nikikaa hapa kwenye biashara, maana na wasichana ni wasichana wengi, wasichana wangu wengine wale pale tunaishi naye kwenye kazi. Nikamwambia mimi naomba na mimi niwe nanyenyuka. Kwa nini huu mwili naona mzito tu? Yani naona mwili mzito, nikiingia chooni nasimamia hivi ndoo. Lakini nikasema Mungu naomba kupitia hii chumvi na mwaga. Kweli nikafika nyumbani nikaiweka kwenye kikopo, nikaichanganya, nikachukua maji, nikaingia kwa watoto nikamwaga chumvi, nikaingia chooni nikamwaga chumvi, nikaingia chumbani kwetu nikamwaga chumvi. Nikamuita mtoto wangu wa kwanza nikaambia naomba ule chumvi, akala. Wote watoto wangu wote watano nikawapa, wakala. Usiku nimelala, kuna kitu kikadondoka juu ya bati. Nikasema Mungu, naona hili jambo umetenda. Asubuhi naamka, mume wangu ameamka asubuhi akaniita, Mavelo njoo. Nikamwambia kuna nini? Akasema njoo. Nikatoka nje. Kuna tambara la nje la kukanyagia unapoingia ndani kwangu. Akasema njoo angalia kwanza. Yaani mdudu wa ajabu ajabu, angekuwa mume wangu yupo angeonyesha picha nayo. Nikamwambia nini? Akasema wewe angalia huyo mdudu. Toka siku hiyo tulivyoua tukamwagia na maji, tukamwagia na mafuta, nikawa mzima na mwili wangu mwepesi na nakimbia, ninadua. Baba,
Pigie Bwana Yesu makofi na vigelegele.
Baba, mimi naomba biashara yangu saizi inaenda vizuri. Jana Jumatano mimi naendaga shamba kuchukua biashara. Nimeenda Jumatano kuchukua biashara, nimekuja nimeuza mpaka nimeshindikana wateja. Wanangu shahidi, wasichana wangu wale shahidi. Nimechanganyikiwa baba kuuza, wateja wamenijalia vibaya.
Pigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Ongeza makofi na vigelegele kwa Yesu.
Nimechukua chumvi nikaweka kwenye pochi, mimi natembea mpaka na chumvi. Nimechukua chumvi nikamwaga. Mimi naenda shamba Morogoro Mlali kule, nafunga biashara na wagawia watu wa mnadani, nauza biashara. Nikawa naona roho nyeusi kwenda shamba, nikawa naagiza. Lakini saa hizi toka alivyoniombea mtumishi, nikaenda siku ya Jumanne nikaleta mzigo wangu Jumatano. Yaani namshangaa Mungu wa ajabu alionitendea. Yaani siuoni hata hela kwanza niliyouza. Mimi naendaga na milioni 2 shamba kununua bidhaa, lakini hela niliyopata ya mtaji, ya nashukuru Mungu, najiunganisha na madhabahu haya, najua Mungu atanitendea zaidi.
Pigie Bwana Yesu makofi na vigelegele.
Nimeuza mpaka juzi namwambia mume wangu sijawahi kuuza kama hiki. Wateja wangu wote wamenunua, wamerudi. Wateja wangu wote wananunua kwenye matenga, wamerudi wananiungisha. Nikasema Mungu ametenda kwenye madhabahu, kwa sababu mimi nilikuwa siamini manabii. Yaani Jumapili baba akija atakuja aonyeshe hiyo picha iliyopigwa huo mdudu tuliomuona mlangoni.
Yesu akutendee.
Amina Baba, nashukuru amenitendea kwa sababu nimeona mafanikio toka Jumatano mpaka leo.
Jesus answer
Bado hujaona.
You have not yet seen.
Amina Baba, naona.
Makubwa yanakuja
Big things are coming
Amina kwa jina la Yesu napokea.
yatayoshangaza kila moja.
that will shock everybody.
Amina, napokea kwa damu ya Yesu Baba.
Yesu akutendee zaidi.
Amina Baba.
May Jesus answer you more.